WCB wamejitokeza na wao wakaamua kutoa maneno yao ambayo waliona yanafaa kabisa kuweza kuwataarifu mashabiki wao ambao wamekuwa ni mashabiki wa mziki ambao wanatengenezwa chini ya recording label ya WCB juu ya kifo cha aliyewahi kushirikiana na wanamziki kadhaa kutokea pia WCB, namzungumzia COSTA TITCH. Sasa kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuona yale ambayo yameendelea mitandaoni, kwa upande wa WCB wameandika ujumbe ya kwamba WCB imempoteza mtu wao wa muhimu miongoni mwa watu ambao waliona mchango wa kwake, na baadaye wakawa wamekuja pia kuweza kushare moment zao pia kwenye maisha ya wanamuziki kutokea WCB. Labda tu kwa mwana has_billion ambaye hakupata nafasi ya kuweza kujionea kile ambacho WCB walikiandika, mimi naomba niweze kusomea baadhi ya jumbe ambazo wameweza kuziweka hewani kwenye akaunti yao ya Instagram wakielezea namna gani ambavyo wameguswa na kifo cha mtu huyo. Kwanza kuna picha ambazo waliziposti ambazo zilikuwa zinamuonesha Mbosso akiwa na COSTA TITCH. Wakawa wameandika rest in peace, wakachia pia emoji za njiwa na baadaye wakaweka hashtag COSTA TITCH. Baadaye wakawa wamemshukuru, of course wameshukuru kwa ujumla kwa sababu tayari hayupo tena, wakashukuru kwa kusema thank you for everything, thank you for everything. Baadaye pia nimepata nafasi ya kuweza kuona posti nyingine ambayo wameshare, ambayo ni posti iliyokuwa inamuonesha Diamond Platnumz pamoja na COSTA TITCH. Baadaye wakawa wameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: tumempoteza mmoja wa wasanii walioonesha upendo na mchango mkubwa kwetu, RIP COSTA TITCH. So ukawa ni ujumbe pia ambao wameweza kuandika, na mimi baada ya kuweza kukutana nao nimelazimika kuweza kumsogezea mwana has_billion. Kwa kweli kabisa da is a sad news. Nimeipata comment, nimesoma of course a comment nyingi sana za watu. Miongoni mwa comment ambazo nimezipata ni hii ambayo imeandika hivi: hashtag COSTA TITCH amefariki akiwa na umri wa miaka 27. Alianguka na kafariki kwenye stage ya Ultra South African Music Festival Johannesburg. Alianguka mara ya kwanza akasimama na kuendelea kuperform, lakini akaanguka mara ya pili na kufariki. Tick Head Gand Huncho, nadhani ndio majina yake. Alizaliwa mwaka 1995 na amefariki mwaka 2023. RIP COSTA TITCH. Wakaweka pia hashtag ya COSTA TITCH na wakasema AKA wote wamefariki tarehe 11 miezi tofauti, yani AKA alifariki kwanza, baadaye leo amefariki COSTA TITCH. Yani dai say is a very very sad news kwa namna moja ama nyingine, lakini mimi kwa sababu ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update, baada ya kuipokea hii pia nalazimika kuisogeza kwa ajili yako. Endelea kuwa sehemu ya has_billion kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine.
Usisahau kusubscribe, kulike na